Gideon Saburi, naibu gavana wa Kilifi, amepata afueni angalau kwa sasa kutokana na virusi vya korona. Waliopona sasa ni 4.
Also pleased to announce to you that the Deputy Governor of Kilifi County, whom we place under mandatory quarantine, has fully recovered. He has been declared fit after being subjected to 3 tests, all of which have turned negative. Naturally, the issue of the law will now follow up with him.
Lakini ni afueni ya kiafya, bali si afueni ya swala la kuwa mkaidi wa amri ya Wizara ya Afya. Hilo hajakwepa bado, kwani waziri wa afya Mutahi Kagwe, kama alivyokuwa amedokeza hapo awali, linalosalia sasa ni yeye kujibu mashtaka. Saburi ni mmoja wa Wakenya walioagizwa kujitenga angalau kwa siku 14 baada ya kurejea nchini kutoka ughaibuni kutathmini hali yao ya afya na ikiwa walikuwa na dalili za virusi vya korona, jambo lililokemewa hata na Rais Uhuru Kenyatta hiyo jana akiwapongeza waliopona virusi hivi Brenda na Brian.
Say how proud I am of your bravery, your courage, your sense of patriotism, and your love for those around you, and your desire to ensure that you moved away from those that you love in order to protect them and brought yourself forward.
Ole wako Saburi, kwani utakuwa kielelezo kwa wavunja sheria na wenye tabia kama hizo. Wakati huu serikali na Kenya kwa ujumla inapambana na janga hili, huku macho yote pia ikitazamia kuona ikiwa mkono wa sheria utawafikia wengine waliokosa kufuata amri ya kujitenga, akiwemo kasisi anaendelea kupata matibabu aliyefika nchini kutoka nchi ya Italia kutangamana na watu na hata kufanya misa bila kujali kwamba angeeneza virusi hivi kwa haraka. Kama kweli mkono huo huo wa sheria utampata kasisi Richard Oduor atakapopona. Mienendo na tabia za naibu gavana Saburi ndizi ambazo zimepelekea kuwa na visa vingi katika kaunti ya Kilifi na Pwani kwa ujumla, na hata kupelekea mbunge wa Rabai Kamoti Mwamkale kuwa mojawapo ya walioathirika na korona. Kamoti Mwamkale naye akitangamana na wabunge wengine zaidi ya 38 kwenye kamati ya pamoja ambayo tayari Wizara ya Afya imewataka kujitenga kwa siku 14, msururu ambao ndio Wizara ya Afya yasema itaendelea kusukuma nambari za maambukizi nchini. Daniel Kariuki, K24, saa 1.